Takriban wiki 3 mwezi kumekuwa na hatari sana kwenye mazingira yetu. Yaani watu wanapigwa na askari wakati wa usiku.
Sana mheshimiwa, mkalitekeleza hilo ili watu sasa wawe na uhuru wa kufanya shughuli zao.
Hatupendi uhalifu. Sisi wenyewe mojawapo hatutaki uhalifu kabisa katika eneo letu. Tuko tayari, tuko thabiti katika kulihakikisha kwamba usalama unakuwepo. Lakini hawa wanaepewa hii kazi, je, kweli wamegeuza kwamba hawa watu ndo kupima miili yao? Sasa tumejenga woga hapa kabisa. Watu hawakai. Wakiona gari, wakiona polisi kaishatokea, watu utasikia mbio, mapolo yanakimbia ovyo, watu wanaacha vitu vyao, biashara zao zinaharibika.
Vibaka wapo hawapo? Haya, na wauliza wananchi sasa. Wananchi mnaibiwa hamuibiwi? Wananchi mnaibiwa hamuibiwi? Haya, kumbe wanaoibia ni mapepo kutoka Dar es Salaam wapi huko. Hawa hapa wafanyi kazi hiyo. Jeshi langu la polisi lisimamieni hilo, kama yupo miongoni mwao pale, na nawaangalia wengi tu, nimeona wengi tu hapa wenye tabia mbaya mbaya, niwataje nisiwataje? Acheni hiyo tabia, tuwe watoto wema, tushirikiane na wazazi. Mnaowaibia wengine ni dada zenu, mama zenu, kaka zenu, wajomba zenu.
Hayo mengine ya kipolisi naomba niseme siwezi kuyasema, kuyajibia, nitayabeba, nitapeleka kwa viongozi ili waweze kutoa majibu ya moja kwa moja. Binafsi nina ukomo wangu wa kusema kwa mujibu wa sheria zote za jeshi la polisi.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.